Habari, habari, habari. Naitwa Dr. Constancia Kilawe aka Dr. Connie. Niko hapa kukupa elimu juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na afya ya masikio, pua na koo. Na leo ningependa tuongelee juu ya kovu kuzwa ama kitaalam keloid. Tutajifunza keloid ni nini, kwa sababu gani inatokea na matibabu yake. Keloid ama kovu kuzwa ni uvimbe ambao kwanza si saratani wala si kansa. Huu unaweza kutokea kuanzia mwezi mmoja mpaka mitatu au mpaka hadi mwaka baada ya kuumia. Keloid hutokana na uponyaji usio wa kawaida. Pale kidonda kinapopona na kutengeneza kovu, utengenezwaji wa kovu usio wa kawaida na kusababisha ngozi kuvimba. Ukuaji wa keloid hutegemea na vinasaba ama maumbile ya mtu, lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba keloid hutokea zaidi kwa watu wenye ngozi nyeusi, hasa watu wenye asili ya Kiafrika, lakini pia kwa watu wa Asia na watu wa Kihispania. Lakini zaidi inatokea kipindi cha kubalehe na wakati wa ujauzito. Keloid zinaweza kutokea popote katika mwili, lakini ziko sehemu ambazo hutokea kwa kiwango kikubwa, ikiwemo sehemu zinazoathiriwa zaidi, ikiwemo kwenye sikio, kifuani kwa juu, sehemu ya mgongo ya juu na maeneo ya kidevu, sehemu ambayo ndevu huota. Nini sababu ya keloid? Sababu zote za kimaumbile au kinasaba na mazingira zinahusika katika kusababisha kovu kuzwa ama keloid. Watu wanaweza kupata keloid kufuatia upasuaji ama kutoga ama kutoboa chunusi, kubinya chunusi, kujichora tatuu au kuumwa na mdudu au kutokea na michubuko, chanjo ama mchakato wowote ule unaosababisha jeraha katika ngozi. Nini matibabu yake na jinsi ya kuzuia? Sio tu kwamba ni ngumu kutibu keloid, lakini pia tiba isiyokamilika inaweza kusababisha kukua kwa keloid zaidi. Kwa hiyo katika kuzuia, watu wenye hali ya kutokea na keloid au wenye vinasaba vya kutokea kovu kuzwa wanapaswa kuepuka kuumia ama kujitoboa hasa masikioni na kujichora tatuu. Lakini pia ikiwa majeraha ni ya lazima kama majeraha ya ajali yaliyotokea, basi upasuaji wake utalazimika kupunguza uvutwaji au tension ya ile ngozi wakati wa kushona ili kuzuia ukuaji wa kovu kuzwa ama keloid. Kupunguza mvutano wa jeraha ni muhimu sana ili kupunguza kovu kuzwa. Na nini tahadhari? Napenda kutoa tahadhari kwa jamii juu ya keloid ama kovu kuzwa kutokana na imani potofu zinazoelezeka katika jamii ya kwamba uvimbe huu unaweza kubadilika na kuwa saratani. Uvimbe huu hauwezi kuwa saratani na huhitaji kukatwa masikio ama sikio ili kutibiwa uvimbe huu. Endapo utaona umuhimu wa kuondoa kovu ama uvimbe huu, fika hospitali mapema ili upate matibabu sahihi na ushauri kutoka kwa mtaalamu wa afya. Asante kwa kunisikiliza. Kama una maswali, usiache kuchat nami kupitia WhatsApp namba 0718 812 108, lakini pia unaweza ukanifollow kwenye akaunti zangu za social media ikiwemo Instagram, X, Twitter pamoja na TikTok, username Dr. Connie 2, yani unaandika Dr. Connie pale mbele unaweka 2.